Mara nyingine napenda kutoa fursa hii kuongelea jambo ambalo limetendeka hivi karibuni na ambalo halijafurahisha hata kidogo, ikiwa ni Sabato njema ambayo Mwenyezi Mungu amenijalia siku njema ya leo nikapate kuliongelea jambo hili ambalo linaweza kususha shida katika taifa letu la Kenya. Kitendo kile ambacho kimetendeka kwa marehemu Kibor, Jackson Kibor. Mimi namwelewa marehemu Jackson Kibor nikiwa kijana mdogo mnamo miaka ya 80. Mimi nilikuwa nikifanya kazi kwa shamba la Mheshimiwa Jackson Kibor kule Kitale, na nimekuwa ni jambo la kusikitisha kuona kwamba wanasiasa wanachukulia fursa hii kutaka kuleta tamausha kwenye mazishi ya Mheshimiwa Jackson Kibor. Nashutumu vikali kitendo kile ambacho kimetendeka na vijana wa Uasin Gishu kwa ajili ya kumshambulia kinara wa ODM Mheshimiwa Raila Odinga na pia kuharibu kabisa chombo chake cha kutembelea. Hiyo tumeanza safari mbaya. Kama ni siasa, nyinyi mngependa kuwa watu wazuri ili kupata kutangaza amani, vijana mngekuwa watu wa kwanza kutangaza amani. Hii ni kutaka kususha taharuki yenye ilikuweko wakati ule na ambayo sisi kama kanisa tunashutumu kitendo kama hicho na tunaendelea kukishutumu. Nikiwa mwanzilishi wa dini ya Toba Vunja, mi naona kama Kenya hii ike inakosa mwelekeo, na pia Uhuru Kenyatta rais wetu, mambo haya yote inakuja kufuatana na wewe mwenyewe. Inaonekana umeelekea mahali fulani ama mwelekeo wako hauendi sambamba na matakwa ya wananchi wa Kenya. Sababu kama wewe rais ungelikuwa mtu wa kwanza kusimama katikati ili kupata kuona ya kwamba Kenya iko sawa ama umeunganisha taifa hili la Kenya linaendelea vizuri. Lakini sasa inaonekana kuwa wewe mwenyewe ndiye rais wa taifa na wewe mwenyewe ndiye tena unaleta kutawanya nchi ya Kenya. Tutaishi namna gani katika mazingira haya yenye unataka sisi tuishi ndani mwake? Naona Jumamosi ya leo, tafadhali rais wa nchi, matamshi yako yawe mazuri ili kuleta nchi pamoja. Usiekemee upande mmoja. Tumeona tumeanza kusenzi hatari. Hii ni kwanza kuangalia kama mbele kuna hatari, na kama mbele kuna hatari, sisi kama wananchi, kama kanisa tutalia wewe, sababu wewe ndiye umekuwa labda chanzo cha kuanzisha hii kadhabu ya wananchi. Nasema Mheshimiwa Raila Odinga pole, na pia wafuasi kama ni wafuasi wa Mheshimiwa Ruto ama ni wafuasi wowote wale ambao wametenda hicho kitendo, nasema muungame dhambi zenu, mmetenda dhambi na mnataka kutuletea katika taifa hili misukosuko ile ambayo ilikuweka hapa awali. Tafadhali wananchi, tupaki na amani na tuombee amani taifa hili, tuombee amani taifa hili. Wakristo mahali mlipo, wasimamizi wa kidini na pia maaskofu mahali mlipo, tushauri wananchi, tushauri Wakristo, tushauri wafuasi wetu wasingatie amani, ni kitu cha muhimu. Kura zitapita, lakini wewe utabaki tu katika taifa hili hili la Kenya, hakuna mahali penye utaenda. Asanteni na nasema pole sana Raila Odinga kwa yale yaliyokupata, na Mungu akapate kuwabariki wote kwa siku ya